Raila Odinga anatafuta kazi AU, ndio inafanya anafanya dialogue na Ruto. Lakini hata mimi Nuru Okanga ukiniuliza tungeenda dialogue, nakwambia dialogue hata mimi sitaki. Omoshi Jakababa ametoa mada akasema ya kwamba ati Orengo ameambia Raila Odinga asikanyage Siaya. Mr. Speaker, kuna demokrasi ya kuongea na hakuna demokrasi ya kuambia mtu ati usikanyage mahali fulani. Na mimi nataka niambie Orengo, Orengo ni senior counsel hii Kenya, na lazima pia tumheshimu. Ni senior counsel. Ukiangalia ile election yote yenye baba amerigiwa kura, Orengo ndiye anakuanga na file, yeye ndiye anabebanga evidence. Na ukiona Mr. Speaker, ukiona Orengo imefika mahali anasema ya kwamba Raila asikanyage Siaya, sisi hatuwezi jua amekosana nini kwa hiyo bedroom, kwa sababu hao watu wote wamekuwa bedroom moja. Wakati wa Azimio walikuwa pamoja, wakati wa NASA walikuwa pamoja, wakati wa huko nyuma 2007 walikuwa pamoja. The first round Orengo anasema kitu kama hiyo. So mimi siwezi ingilia mambo ya Raila Odinga na Orengo, hiyo mimi nitakaa kando. Orengo ako na pesa, Raila Odinga ako na pesa, wote ni matajiri, na wacha matajiri wa Gwarani. Tunataka kuona kati ya Orengo na Raila Odinga nani ako na goons kule Siaya. Sasa hapa ndio goons inaongea. Juu Orengo hawezi tangaza Raila asikanyage Siaya kama hajajipanga.
But Nuru,
Yes, Mr. Speaker, I'm ready to listen.
ukiangalia statement ya Orengo, hakuna pale penye Orengo amesema Raila asikanyage Siaya. Orengo amesema tu it's too early kujiunga na serikali ya Ruto.
Oh. Na unajua Mr.
Early kujiunga na serikali ya Ruto.
Speaker, Mr. Speaker, tunajadili mada kulingana venye imekuja.
Na nimesema
Mwenye ameleta mada ni Omosh 1 hour.
nimemkataza, sikia.
Eh bwana.
Nimemkataza.
Tena umekataa bwana.
Ukiongea mambo yako acha kuniweka. Wewe weka mambo yako.
Nuru. Nuru. Mr. Speaker, hii mada nani ametoa?
Bwana, ukiongea mambo yako acha kuniweka bwana.
Lakini nimemkataza.
Eh?
Wacha wewe ongea
Nimemkataza Nyomoshi.
Nani ametoa mada?
Nyomoshi amekuja naye nikamkataza.
Hujaona.
Eh?
Ndio huyo spika anakuambia venye iko.
Sikia, sikia. Nyomoshi amekuja na hiyo mada, but nimemkataza.
Wewe piga siasa, wacha kuniweka.
Sasa mimi sijakuwa.
Wacha kuniweka kwa siasa. Sasa mimi ananiweka.
Ukimkataza mimi sijakuwa.
Nimemkataza.
Ndio maana narekebisha tu mwenye ametoa
Pesa ama
Sawa, endelea.
hata yangu yenye nimetoa, mtu akikuja aseme Okanga ndiye ametoa mada, shida iko wapi?
Mada yako ilikuwa
Endelea, endelea, lakini
So Mr. Speaker, mimi sina evidence venye umesema ya kwamba Orengo ameongea hivyo, sina evidence. But mimi ile kitu naweza sema, hawa watu wote kuna wakati walikuja wakakosana kabisa, wakarudi pamoja. Na tena saa hii Orengo amesema
ni It is too early, ni mapema.
ni early, ni mapema sana kujiunga na serikali.
It is too early.
it is too early, kwa kizungu ni mapema.
Ni mapema sana kujiunga na serikali ya
Oh, so Orengo pia Mr. Speaker ako na sababu zake ni kwa nini
Wakati Orengo
Nitakupea time kuja useme.
huyu alikuwa sahi alikuwa tuseme
Ah. We ndugu. We ndugu. We oda, we ndugu, uko na swali kwa Nuru?
Sawa.
Uko na swali kwa Nuru?
Hapana, nimeongea.
Basi tulia, tulia. Swali iko.
Mr. Speaker, hii bunge iko na freedom. Mtu amalize kuongea, mtu amalize kuongea, wewe ukuje
Ndio nimemuuliza. Nimemuuliza kama kuna swali kwako.
Umeenda opposite.
Endelea.
opposite aje.
Bwana tulia, we.
Orengo na
Mema bwana, mema bwana. Acha Nuru aongee bwana.
Sasa mada ikitolewa tusijadili kwa mada.
Nuru ongea. Ongea.
Sawa, ongea, endelea.
Ongea.
Mr. Speaker, mimi hiyo mambo ya Orengo sitaki kuongea juu italeta mambo ingine yenye si mzuri. Mimi Mr. Speaker, kulingana venye inji iko saa hii, kila mtu anaelewa ya kwamba inji ilikuwa mahali pabaya. Na Mr. Speaker, mimi niliwaambia hapa, Ruto ni mjanja na ako na akili na anaona mbele. Ruto alienda akaita wale ma-CS wote akawaambia ya kwamba mimi nataka kuandikia barua muende suspension. Ni kama huko kwa shule principal anakupea suspension, unaenda unakaa nyumbani wiki moja, unarudishwa kazi. Ukiangalia kama Duale amekuwa pale amerudishwa, Kindiki amerudishwa, Wahome amerudishwa, Chirchir Ati sasa Chirchir ametolewa kwa sekta yake akawekwa kwa barabara. Ati Mr. Speaker, mimi nimeshangaa. Jana niliona kuna baadhi ya watu walikuwa wanachambua venye watu kulingana ile kitu mtu amesomea. Kumbe Murkomen amesomea law na alianguka mtihani ya law. Alisomea uloya. Mimi sikuwa najua Murkomen ni lawyer. Kumbe Murkomen alisomea lawyer na akaanguka pia mtihani yenyewe. Sasa mimi niwaulize, lawyer na engineer inaingilia wapi? Kama hii sio serikali imechanganyikiwa. So Mr. Speaker, mimi naweza sema Ruto, ulikuwa umefuta ma CS, Majenzu akasema ni sawa, wanakungojea. Sasa Ruto tena ameweka mtego kwa wabunge, amewavalisha wabunge kamba. Wabunge mkijaribu kupitisha hao ma CS, haki ya Mungu, sasa manyumba zenyu sijui zitakuwa wapi. Hawa Gen Z si wazuri. Mr. Speaker, ni vizuri tuseme ukweli. Gen Z mimi wamenitishia karibu niingie kwa shimo chini nipotelee hapo. Na mimi nikauliza Speaker, watu wengine wanasema ati mimi ni muoga, ati sijui. Sasa mimi nawauliza hapa social media na wale wananiambia Jacaranda mimi ni muoga. Kama Gen Z anakimbiza mbunge na ako na bodyguard, mbunge anatoka nduthi mbio. Gen Z anakimbiza governor, anakimbia. Gen Z alifanya Ruto akahema. Sambuze mimi NURU Okanga nakaa Soweto. Nakaa Soweto, NURU Okanga.
Shika mic.
So Mr. Speaker, vitu zingine afadhali mimi DCI wakuja wanishike kuliko Gen Z. Gen Z ni wabaya. Gen Z wakikushika wakopeleki jela. Discipline. Discipline. Muliona ule mbunge wa eh?
Kulingana na wewe, yani hawa vijana wamekufanya hadi umekosa kusimama na msimamo wako.
Hey.
Vile unaeleza.
Mimi napinga serikali, lakini Gen Z sipingi mambo yao. Mimi napinga serikali.
Ulisema unataka kuwa MCA?
Mimi nataka kuwa MCA.
Utakuja kupigia kura.
Nao Gen Z ndio watanipitisha. Napinga serikali, lakini Gen Z mimi sipingi Gen Z. Endeleeni. Hapo kwa Gen Z mimi siko, Mr. Speaker.
Yes, Soja Boy. Soja Boy ako na swali.
Nuru Okanga, swali yangu ni hii.
Hey. Hey.
Nasikia unapiga kelele ukisema kwamba Gen Z ni wabaya sana.
Hey.
Na sasa hii Ruto alifuta ma-CS wake tena amerudisha wengine.
Hey.
Wewe unaonaje afanye aje juma Gen Z hawataki kuname watu wao ili waende
Hiyo swali umeuliza tukakujibu. Tutashinda tu tukijibu swali moja.
sasa. Ngoja sasa, unataka Ruto afanye nini?
Oh. Mr. Speaker, maswali ingine siwezi jibu.
Yes.
Hii swali ameuliza tukamjibu. Tena anarudia.
Hiyo ni swali ya Ruto.
Jibu mimi nimemwambia jibu yangu ni simple. Ruto na Gachagua resign waende nyumbani, kiongozi wa Gen Z atokee. Saa hii kiongozi akitokea atanyongwa.
Kuna uhakika hiyo ofisi inaweza baki bure bila
Mimi sijui, wewe ndio unajua. Me I don't know.
Katiba, katiba.
Katiba, kulingana na katiba yetu Ruto na Gachagua akienda, huyu mwenye alipigwa na bibi inafaa achukue. Wetangula. Ama nimekosea, Mr. Speaker? Si Wetangula linafaa achukue.
Ruto ndiye alisema alipigwa na bibi.
Hata tuliona gari yake kama imetoboka tairi akienda kuripoti.
Ruto ndiye alisema.
Siki.
Hata aliripoti.
Sa aliripoti polisi.
Ruto ndiye alisema. Ruto ndiye alisema Wetangula alipigwa na bibi.
Mr. Speaker,
Kama Ruto alisema, Okanga alisikia kwa Ruto.
Mr. Speaker, Wetangula ni jirani yangu.
Eh?
Sikia, Wetangula ni jirani yangu. Akipiga nduru mimi nasikia. Alipigwa na bibi. Believe me. Wetangula alinyoroshwa mpaka akaweka bandage kwa macho. Bibi alipiga ngumi ya macho. Ndani.
Wewe unatoka Kakamega, ule Bungoma bwana.
So Kakame kwani bwana Mr.
Ona, memba kama uko na swali kwa Nuru inua mkono.
Speaker, Mr.
Hii ni mara ya pili.
Speaker, huyu mzako na kiherehere na Gen Z hawataki wazee Nairobi.
Uko na swali kwa Nuru.
Kweli ndio tuseme.
Mr. Speaker, nataka kuinform yule mwenye ameuliza swali. Mimi niko tumepakana na Bungoma County. Natoka yani tunapakana mpaka ya Harambee Bungoma.
Mikutano zetu mingi za siasa tunafanyia Bungoma. Step moja, hata mimi wakati ndaenda kulonje MCA, watu wengi ile mkutano ile hoteli kubwa iko Bungoma, tunafanyanga Bungoma. Ama tukikosa kwenda Bungoma tunaenda Mumias. So Wetangula ni jirani wangu. Nikisema ni jirani na maanisha hata yeye anajua Nuru Okanga, mimi ni jirani yake. Alipigwa na Njeri. Bibi yake si Njeri.
So akapiga nduru ukasikia.
Akapiga nduru nikasikia, na akachukua gari haina pressure akaenda polisi kuripoti bibi yake. Na bibi yake pia Njeri si mjinga, akaenda kuripoti. P3 kwa P3 haiwezi fanya kazi. None and void. Sasa Wetangula akaambiwa hii ni mambo ya nyumba, enda uite wazee waunde maneno.
Dakika moja Nuru, dakika.
So dakika moja nikimalizia, Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Jeremiah Kioni, Martha Karua pia, lakini alitusaliti 2007. Wako na msimamo yao na tusiwakosoe kulingana na msimamo yao. Hao Mr. Speaker, kwa nini nikianzaga kuongea huyu mtu ananitishia?
Unataka kumuuliza swali?
Huyu ananitishia.
Malizia, malizia, malizia.
Mr. Speaker, Kalonzo na hiyo timu yenye haitaki dialogue iko na sababu yake.
Amesema nataka kuongea.
Mwisho Mr. Speaker, nikimalizia, Gen Z, msilaumu baba sana. Kwa sababu gani mimi nasema msilaumu baba? Kulingana na mambo ya AU, sheria ya AU, ndio upewe hiyo kiti. Sheria inasema lazima ukuwe unajua kusuluhisha migogoro ya siasa kwako. Lazima. Lazima, hiyo ni si tafadhali. So hii mambo imekuja kwa wakati mbaya, wakati Raila ameproposiwa na Ruto anaenda kuwa chairman ya AU. Kwa roho ya Raila Odinga venye namjua, hataki dialogue. Lakini kwa sababu ya kazi ya AU, baba anatamani dialogue. Na tena kwa sababu ya vijana wa Gen Z, baba imemfinya. Msisumbue baba sana. Ukiona baba amefanya makosa na unaona imekuuma, chukua kamba ujinyonge, kwa sababu Raila ni wetu. Baba huwezi mfukuza kwa boma yako, huwezi.
Ah, wewe tulia sana.
So Mr. Speaker, nataka niambie Kalonzo, chukua hiyo msimamo uende nayo. Raila Odinga anatafuta kazi, unanipiga na ninaongea.
Wewe Nuru, sasa kaa pale bwana. Nuru malizia.
Raila Odinga anatafuta kazi AU, ndio inafanya anafanya dialogue na Ruto. Lakini hata mimi Nuru Okanga ukiniuliza tungeenda dialogue, nakwambia dialogue hata mimi sitaki hiyo dialogue. Baba ameenda tu kivyake, lakini mimi kama Nuru Okanga siko hapo, na pia Gen Z hawaka hapo. Unaona wakina Kalonzo pia hawako. So kama ingekuwa mambo ya AU, Mr. Speaker, baba angeenda dialogue, lakini kwa sababu pia yeye anatafuta kazi AU, wacha baba aende atafute hiyo kazi apate. Mimi ataniweka ambassador hapa Uganda nikabiliane na Museveni. Thank you, Mr. Speaker.
Utawezana na Museveni, tulia kidogo.
Museveni ni sosa kwangu bwana. Mtu mwenye amegonjeka mpaka
Sasa ni tangazo ama ni tangazo?
Mr. Speaker, Museveni amegonjeka mpaka damu kwa mwili haitembei, ananipiga aje?
Utawezana na Museveni?
Museveni ni nani kwangu?
Wewe ni general bwana.
Uko na matangazo ama unataka kuongea?
Mpe mic. Amesema.
Oh. Yaani siku hizi spika matangazo ni matangazo.
Mpe mic.